Haya, yangu ni machache. Haya. Asanteni sana.
Leo kesho ulali huko.
Haya, asanteni sana kwa majina ni mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Mimi hiyo yenu ya sijui Nyanza, sijui na Mkuria, wacha tukue Wakuria kuliko kukua watu ambao wanasahau haraka. Kuna kitu moja ambayo nilisikia jana Mheshimiwa Ruto akisema kule Kisumu. Nataka kusema hivi bila kuficha ya kwamba kama Ruto nadhani ya kwamba kuna wafala ama kuna wajinga watamfuata yeye 2027, Ruto ajiulize maswali mara mbili. Ruto mwenyewe ndiye aliua watoto wetu kule Kondele, akatoa kwa nyumba automatic ya mama yenu. Aliua watoto wetu kule pale kule Kondele, wakauliwa.
Zote inauanga.
Enda kwa nyumba yako bwana.
Hao ndio leo wanatuambia tuchague Ruto.
Kikuyu amekuwekea kifuli.
Ngoja, unajua kuna vitu lazima wewe kama Mkenya no.
Ona huyo amekwama na kofia ya ODM.
Songa. Unajua kuna vitu lazima ujiulize maswali. Wewe ni Mkenya, una support muizi yenye amekataa kusomesha mtoto wako. Una support muizi ambaye amekata pesa ya kulipa mambo ya majudges.
Songa.
Sai kama uko na koti kwenye mahakama, kama uko na kesi kwenye mahakama, pesa zote za mahakama Ruto amekula. Ndiyo jana alikuwa anagawa Kisumu. Kama huyu mtu hawezi pea mahakama pesa, lakini wako na pesa ya kununua Jaluo 200 200. Hadi Wajaluo tumekuwa wajinga, hadi tunanunuliwa na Ruto 200 shilling.
Kama maraya.
Hadi tumekuwa malaya, tunanunuliwa 200 ya William Ruto.
Raila ameenda tu
Then unakuja hapa unatuambia Ruto until 2032. Ni huyu ni mtu jana ametumia 200 200 kule Kondele, ndiye apigiwe makofi. Then unakuja hapa unatuambia unajua ya kwamba sisi tuwa support Ruto until 2032. Support you Ruto on your own risk. Hapo nimetoka. Mambo ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Governor wa Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya ametangaza kwamba anawania kiti ya urais 2027. Nataka kuambia Raila ameanguka mara 7.
Hata Raila anaanguka.
So nataka kuambia Natembeya ya kwamba kama Raila Odinga ameanguka mara 7, we pia usiogope kuanguka.
Pia jaribu, jaribu mara 10.
Jaribu ndio mara ya kwanza. Tunataka kusema hivi, Mheshimiwa George Natembeya amefika wakati
Anaanguka mpaka AU.
Mwambie azime hiyo kitu. Ataongea hiyo ni strike bana.
Anaenda kuanguka mpaka nje ya Kenya.
Peter
Hiyo ni copyright bwana.
Anaenda.
Hakuenda ili muziki ya matamba sasa lazima
anzisha.
punguza volume bwana.
So mi nataka kuambia George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia, na hii nataka kuomba marafiki zetu kutoka Western, wachane na watu wa Lake kama sisi, wachana na Lake.
Asiogope kuanguka.
Lake wamekuwa na organism na cartelism mingi sana. So nataka kuambia jamii ya Mrembe, jamii ya Luhya, kaunti zote 5, ya kwamba mahali imefika, msupport kijana mwenzenu, muache mambo ya maandamano, kung'oa reli na kufanya handshake ya mtu ambao mmoja ndiye anafaidika. Msimame kama Natembeya anasimama, hakuna Mkikuyu anasimama rais 2027. Hakuna Mkikuyu anasimama rais. Ni Kalonzo na Waluya na Wakisii na ule tapeli ya kawaida tunajua ni ule tapeli moja. So nawaambia Waluya, msidanganywe na mtapeli support mtapeli mwenzake.
Huyo tapeli ni nani?
Supportini kijana mwenzenu, mtu yenu George Natembeya kama president ya Jamhuri wa Kenya 2027.
Abakia wasia yao.
Muache kudanganywa.
Raila hajawahi oa.
Raila Odinga ametumia Waluya vibaya kwa maandamano, kwa kura, na kuna faida Mluya amepata.
Waluya. Ni ukweli.
The same Mudavadi, Wetangula, Atwoli wametumia Waluya vibaya.
Hata sasa hivi wanapiga kijana. Raila amecolonize Western.
Mimi nataka kuambia nyinyi jamii ya Western, wakati imefika msimame kwa niaba ya kijana mwenzetu.
Amecolonize Western. Toa party yenu, tumechoka na Waluya pia.
Kijana mwenzenu. Kuna mtu anadhani ya kwamba ati Mkikuyu atasimama rais.
Wachana na Wajaluo nafasi.
Oh, Mkikuyu atasimama rais. Mkikuyu alichagua Ruto. Mkikuyu alifanya nini?
Raila mwaka yake imesonga mpaka.
Mahali imefika, kama bado unapiga kura na ujinga na hooliganism na kumbavu, mtu ako na miaka 60 bado anabishana na mtoto kama mimi ako na miaka 60.
Ni ujinga wa hali ya juu.
Watu wa Siaya walituletea hii sumu.
Nataka kusema hivi wa Kenya, tusimame nyuma ya mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kama rais, ikuwa na deputy Ndindi Nyoro na Kenya ijengwe. Hatuwezi, my friend, nataka kuambia Wajaluo bila kuwaficha, mtakuwa pinzani miaka nenda miaka rudi, na Mluya atakuwa rais mbele yenu.
Kuria wawili wamepatana.
Nitawaambia ukweli wa mambo, kwa sababu mnafanyiwa ujinga ya maandamano, mnafanyiwa ujinga ya kumbafu.
Na kudandia. Na wakudandia.
Warudi nyumbani.
Ruto ndiye alituua, Uhuru alituua, baada ya Uhuru kutuua wakakimbia handshake. Wale waliuliwa walipata haki yao, walipata haki yao.
Watalia mwezi wa pili hapa.
My friend, nataka kuambia jamii
Huyo mzee yenu ataanguka.
Nyinyi msimamishe mtu.
ya Western Kenya, msupport kijana mwenzenu, msupport mtu yenu, gavana wa Trans Nzoia George Natembeya.
Huku kuna mapangalo. Mzee ataanguka.
We have only one deputy, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Huyo ndiye deputy, hakuna deputy mwingine. Wachana mwingine. Hata nikuwe Kuria, mimi ni Mkuria, sijakataa, mimi ni Mkuria.
Eh. Sisi Wakuria.
Huyo baba yenu ni muizi, alituletea ndani hapa Kenya.
Eh. Eh.
Ah, yuko kofia ya Raila.
Nani ajui?
Eh.
So ukiangalia mtu akipiga kelele unajiuliza anafuta nini?
Eh.
Wako na Lake Victoria, Oria ndio wako ndani na Mkikuyu, nyinyi mko na nini?
Eh. Muna Mkikuyu. Eh. Eh.
My friend, lazima tubadilishe siasa zetu kama sisi kama vijana.
Mzee yenu shike samaki kwao.
Umetoa hiyo kofia.
Tuache siasa ya ujinga ya shilingi 200. Tuache siasa ya kumbafu ambayo tunabebewa akili. Waluya, mimi naomba Waluya, siombi Wajaluo.
Waluya.
Wamezoea maandamano ya kung'oa reli, wengine ndio wanauza. Nataka kuambia Waluya hivi, simameni imara na kijana mwenzenu, simameni kijana mwenzenu Natembeya na msupport, kwa sababu huyo ndiye mkombozi ambaye atawasaidia.
Hata wamezaa nini? Wakuria hawajawahi kuwa position.
Asanteni sana.
Sisi najua babu.
Okay.